Ni matumaini yangu kuwa umzima buheri wa afya, mtazamaji wa EATV popote pale ulipo. Karibu sasa katika Kurasa, dakika chache za kufahamisha machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Kikundi cha vijana kinachojiita Panya Road ambacho zamani kilikuwa kikijiita Watoto wa Mbwa kinachodaiwa kuwa na maskani yake Ilala jijini Dar es Salaam nchini Tanzania kimelalamikiwa na wakazi wa maeneo hayo kwa kuendesha vitendo vya uporaji na kusababisha majeraha kwa baadhi ya raia wanaokataa kutii amri ya kutaka kunyang'anywa mali zao. Wakizungumza na Kurasa huku wakiwa na hali ya wasiwasi, baadhi ya wakazi wa maeneo ya Ilala na Buguruni wamesema kikundi hicho kimekuwa kikifanya vurugu katika sehemu tofauti na kuwalazimisha watu kutoa mali au pesa walizonazo na kuwatishia huku wakiwa na silaha tofauti. Katika moja ya tukio, wakazi hao jana wamelazimika kukimbia hovyo mara baada ya kuwepo kwa taarifa ya kikundi hicho kuvamia maeneo ya Buguruni Malapa kwa lengo la kujeruhi watu na kuwapora mali zao.
Nashangaa watoka nini? Watoka nje ya Bungoni wanakimbia wanakimbilia huku Malapa. Na mimi viona vile, na mimi fanya nini? Nikaunga. Lakini kusikilizia ngambia ni panyari ya sio wanapiga nani, wameanzia Karume, wanakata tu nani, wanapola tu Karume hapo, wanakuja huku. Ndio mimi nikakimbia. Kufika eneo hili ndo akaja askari na defender ile. Kuja askari defender wakasimama simama pale, wakaingia mtaani huko, wanaenda kuwatafuta hao askari wenyewe.
Nilisikia pale wale askari, inaonekana kwamba huku kuna labda ni askari au wapi, wanapiga nani simu kwa wale askari wakiomba gari defenders. Sasa nikasikia pale askari wakiwajibu kwamba sisi hapa hatuna gari. Magari yetu ya kuna nani Tabata kule ambako yanafanya doria, kuna kikundi kama hicho kimevamia kule nani Tabata. Sasa huku hatuna gari. Basi. Lakini kwa kweli hali jana ilikuwa inatisha.
Tuendelee na Kurasa. Wakazi wanaoishi karibu na soko la Mapinduzi Mwananyamala jijini Dar es Salaam nchini Tanzania wameelezea wasiwasi wao wa uwezekano wa kuugua ugonjwa wa homa ya dengi kufuatia mazingira machafu katika soko la Mapinduzi ambalo linatumiwa na idadi kubwa ya wakazi wa maeneo ya Mwananyamala. Wakizungumza na Kurasa katika eneo la soko hilo, wakazi hao wamesema licha ya halmashauri ya manispaa ya Kinondoni kufahamu hali hiyo, lakini hakuna jitihada za kuhakikisha mazingira ya soko hilo yanafanyiwa usafi. Akizungumzia hali hiyo, mwenyekiti wa soko la Mapinduzi Bwana Hamis Marande amesema wameshatoa taarifa kwa halmashauri ya manispaa ya Kinondoni, lakini halmashauri haikuchukua hatua zozote, na hivyo wafanyabiashara katika soko hilo kulazimika kufanya biashara zao kwenye hali ya wasiwasi.
Tunawaeleza afya inakwendaje, taratibu unakuwaje, lakini ni sawasawa na kuingiza huku, yanatokea huku, hakuna kinachofanyika. Sasa mwisho wake unachoka, matokeo yake mnatoleana maneno machafu ambayo hayana maana yote kwa faida zetu sote sisi na wao. Unaona bwana? Kwa sababu soko linapokuwa safi, linapokuwa lina mazingira mazuri, hata wao wanaingia humo, wananunua vitu, wanaondoka. Sasa likiwa kama hivi, kwa mfano kama hiyo barabara hiyo hapo, tuko tayari sasa kuchangia hiyo barabara, lakini kila siku tunazungumza yanaishia hewani.
Hali ishatuathiri, maana hata wateja wanaokuja hapa dukani au sokoni hapa wakosa hata njia ya kupita, hali ya hewa, yani hapa kuna bad, bad smell. Na lingine hata parking hapa wananchi wanakosa pa kupita kwa kweli yani.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Baadhi ya taasisi za elimu ya juu nchini Tanzania zimeendelea kusisitiza matumizi ya kuwa na mitaala bora katika kuhakikisha kuwa elimu inayotolewa inaendana na utendaji kazi wa wanafunzi wanaomaliza mafunzo hayo. Hayo yameelezwa leo na mmoja wa wakufunzi kutoka Chuo Kikuu cha Makumira jijini Arusha, Mchungaji Goodluck Tomari, katika maonesho ya vyuo vikuu yanayoendelea jijini Dar es Salaam katika siku ya tatu leo.
Tunaandaa mitaala inayofuatana na haja za Kitanzania lakini na za ulimwengu pia, maana Tanzania haiko peke yake kama kisiwa. Mitaala yetu inalenga katika nyanja mbalimbali na tumejikita kutoa huduma bora ili watu hao wanaoipokea huduma hii wakirudi waweze kukutana na waweze kupata uwezo wa kupambana na maisha na kuyatatua. Sisi huwa tunaamini kwamba njia pekee ya kumfanya mwanadamu kuishi vizuri ni kujitambua, kuyatambua mazingira anayoyaishi na kuandaa mbinu za kuishi katika mazingira yale, yaani kutengeneza Njia mbalimbali za kuyatatua matatizo yake mwenyewe.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache katika yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, kuna ni? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa. Alafu tuandikie maoni yako kupitia barua pepe yetu ambayo ni kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa, mimi ni Laltaika Noah Laltaika.
Kurasa.